Linalofanyika leo ni tukio la kihistoria kwa viongozi wa dini kuzindua kitabu ambacho kinapiga vita ujangili.
Tulialikwa na waziri yule ambaye alipita, alitualika kwamba tutembelee mbuga za wanyama Tarangire na Arusha National Park. Nikaona kuna wazo ambalo limenijia tuweze kuandika kuhusu masuala ya protection, yani ya ulinzi wa wanyama according to vitabu vitakatifu.
Ikifika wakati kwamba viongozi wa dini sasa wameingia moja kwa moja katika mapambano haya, ni dhahiri mimi ninaamini kwamba ujangili utashindwa.
Kwa sasa hivi tumeshachapisha vitabu 5,000 ambavyo tumepata msaada wa kifedha kutoka shirika la WildAid.
WildAid has primarily been reducing demand for products like ivory and rhino horn in Asia.
Shirika la WildAid linafanya jitihada mahususi kupunguza mahitaji ya pembe za ndovu pamoja na faru katika bara Asia.
But we also want to get public support in tackling the efforts here in Africa. So we started ivory and rhino horn in Asia, but we also want to get public support in poaching efforts here in Africa.
Lakini pia tunahitaji kupata ushirikiano ili kutokomeza ujangili barani Afrika, na ndiyo sababu tukaanzisha programu hii hapa Tanzania ili tuweze kupata ushirikiano wa jamii katika kupiga vita ujangili.
So we started this program here in Tanzania to try and encourage the public. Well, what the leaders told us is that within any of the religions there is a belief that the sanctity of creation,
Wanachotuambia viongozi wetu hawa ni kuwa katika imani za dini zetu tunaaswa kuwa wanyama kama viumbe wengine wanayo haki ya msingi kuishi na kuheshimiwa, na ndiyo maana wameona umuhimu wa kuingiza mtazamo huo katika dhana ya uhifadhi, na nadhani hilo ni wazo bora sana na la msingi, na imekuwa faraja kubwa sana haswa katika nyakati hizi ambapo pande nyingine duniani watu hufarakana kutokana na dini zao, lakini kwa hapa watu wa dini tofauti wameamua kwa dhati kuungana pamoja na kupiga vita ujangili kwa sauti moja.
have a right to exist and respected. And they've all brought their perspective to the conservation issue. I think that's a really important and it's been really encouraging to see how, in a time in the world where people are trying to divide people very sadly, people here in Tanzania have all come for a common goal and forgetting about their religion, where they're from, organizing together.
Kwa hiyo tutakuwa tumejipanga vizuri katika nyumba zetu za ibada, misikitini, makanisani. Hawa watu ni lazima tuwahofishe, wawe na hofu ya Mungu juu ya rasilimali za Watanzania.
Kumkosea Mungu si katika kufanya tu masuala mengine ya dhambi ya ulevi, uwizi, lakini kuua wanyama ambao bila utaratibu ni dhambi. Lakini pia biashara ya kuuza meno ya tembo, ngozi za wanyama ni biashara imepitwa na wakati, kwa sababu wanyama ni sehemu yetu.
Baada ya hili ambayo tunalifanya leo, kwanza tunatoa elimu. Vitabu hivi vitasambazwa nchi nzima na hata nje ya nchi, kwa maana tutatafsiri vitabu hivi hata kwa lugha ya Kichina na lugha nyingine mbalimbali, ili ujumbe uwafikie kwamba ujangili unatuumiza sote, ujangili unatuumiza Watanzania.
Kila kiumbe ambacho Mungu amekiumba katika dunia hii kina maana. Kwa hiyo kama tutakemea kwa nguvu zote wakaacha ujangili wa kuua tembo na faru na wanyama wengine wote, ina maana kwamba wataendelea kuzaliana bila kupata tishio la kutoweka.